Chanzo cha mgogoro huu, meneja aligeuka kutaka kudhulumu hii shule. Sisi tulimchagua kama board of trustee kuwa meneja wa shule, lakini baada ya kufariki mzee wetu alikuja kugeuka akawa yeye sasa ni mmiliki wa shule. Baada ya kumwita kukaa naye, kuzungumza naye, alituletea madeni yasiyokuwa na msingi. Alileta deni la milioni 30,440,000 ambalo halina maandishi. Sisi tulilipa deni lile kwa maandishi na mwenyewe alikubali kwamba akilipwa deni hilo ataondoka mazingira ya shule na atatukabidhi kila kitu. Lakini baada ya kulipa lile deni, yule bwana alikimbilia mahakamani, ambaye jina lake anaitwa Salum Mohamed Mbaruku na mke wake anaitwa Arafa Isa Sharifu, ambaye ndo alimuweka kuwa mwalimu mkuu hapa. Kwa hiyo mume ni meneja, mke ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo ndo maana hili jambo linaingia kwenye sitofahamu kubwa sana. Tarehe 12 mwezi wa 7 ile kesi mahakamani ilitupiliwa mbali baada ya kuonekana hana vigezo wala hana mashiko ya aina yoyote. Sisi tulimpa tena mwezi mzima ajiandae kutoka hapa, lakini bado aliendelea kuleta vurugu. Yeye ndio alikuwa analeta mabaunsa hapa shule. Yeye aliwahi kupiga mpaka mlinzi hapa shule, na kesi iko mahakamani na kuna arabi yake ya polisi ipo vile vile, na kesi itasikilizwa tena mahakama ya mwanzo Temeke hapo tarehe 29 mwezi huu itasikilizwa tena pale. Anachokifanya yeye ni kuaminisha watu kwamba hii shule ni ya kwake yeye, usajili kila kitu, lakini kiukweli shule ni ya kwetu, usajili ni wa kwetu. Na sasa hivi anafanya kutumia baadhi ya wazazi na wengine ambao waliokuwa sio wazazi, na hao wazazi ambao wanawatumia ni wale wazazi ambao wanasoma bure katika shule hii, na wanaona ule mrija wao wa kusoma bure utakatika. Kwa hiyo wao lazima wawe upande wao, lakini shule haina mgogoro wa aina yoyote. Mgogoro ulikuwa ni baina ya mmiliki pamoja na muendeshaji ambaye alikuwa meneja. Sisi tulishamfukuza umeneja wake, na tunapomfukuza meneja, umeneja na mwalimu mkuu tumemfukuza kwa sababu alikataa kukaa na mazungumzo na sisi. Huyu bwana, hili tukio hili analofanya sasa hivi hili ni la pili. Tarehe 21 mwezi wa 8 alifanya tukio kama hili, aliifunga shule yote. Alafu akawatangazia wazazi amefunga shule mpaka akisikilizwa rufaa yake. Rufaa ile ilitupiliwa mbali mahakama ya rufaa, lakini yule bwana bado akaona kwamba haitoshi. Tarehe 28 baada ya kutatuliwa tarehe 21 na mkurugenzi kwamba shule iendelee kufunguliwa na iwepo, tarehe 28 akaitisha kikao cha kuambia wazazi wahamishe hii shule ihamie katika sehemu nyingine. Sisi kama wamiliki, kuhamisha mtoto mzazi ni yeye mwenyewe, hatuwezi kumwingilia. Sisi ambacho sasa hivi tunavutana na yule bwana Salum ni kuhamisha shule, sio kuhamisha wanafunzi. Watu wanapotosha. Sisi hatujazuia kuhamisha mwanafunzi. Aje mzazi yoyote ofisini hapa afate utaratibu, mwanafunzi atahama. Mbona wazazi wapo hapa? Mtu anasema sisi wazazi, lakini watoto mbona wako madarasani wanasoma kama kawaida na hakuna vurugu la aina yoyote. Anayesababisha vurugu ni Salum Mohamed Mbaruku na mke wake, na wao ikiwa wataondoka hapa hakuna vurugu la aina yoyote. Tarehe 18 mwezi wa 9 shule ilifunguliwa, alichukua bajaji na magari akaanza kubeba watoto na kuwapeleka kwenye shule ya serikali Likwati. Wazazi walilalamika na wakafanya vurugu, watoto wao wakarudishwa hapa, na yeye lengo lake anataka sisi tuonekane tunafanya vurugu, kwa sababu ameahidi yeye kama atatoka hapa atahakikisha hii shule imefutwa kabisa au imefungiwa hii shule. Hawezi kukubali kutoka hivi hivi. Na vile vile amesema nyinyi mnahangaika kwenda mahakamani, mnahangaika kutafuta viongozi wa serikali, mimi siwaogopi. Anasema ningekuwa naogopa hilo zuio la mahakama, mbona mimi nimelikiuka na mahakama hainikamati? Anasema hao viongozi wa serikali mbona hawanikamati? Wote hao wako mkononi mwangu, nyinyi hangaikeni tu. Kwa hiyo huyu bwana kusema kweli anatusumbua. Tunasikitika vyombo vya habari vinashindwa kubalance hii habari. Wanachukua habari upande mmoja, hawaji kuchukua upande wa pili. Sisi hatujakataa kushirikiana na vyombo vya habari, hata wakitaka document, hata serikali ikitutaka sisi tuko tayari. Mahakama imeamua shule haiwezi kuhama, mmiliki wa shule sio yeye, shule iendelee kuwepo hapa hapa.
Nina watoto wawili katika shule ya Maarifa English Medium, mmoja yuko darasa la 3 na mwingine yuko darasa la 6, ambaye mwakani naye anatarajia kufanya mtihani wa darasa la 7, ambao shule hii itakuwa na mwaka wa 7. Mimi kama Mama Rukai anazungumza, mimi siwezi kumtoa mwanangu hapa Likwati kwa sababu Likwati ndio serikali ambayo imeamua kuwaleta hapa kwa sababu ni mazingira salama. Mimi nilikuwa sipo wakati mgogoro unatokea Maarifa, lakini watoto walikuwa wananifikishia ujumbe, mama leo kimetokea hichi, mama leo kimetokea hichi, mpaka maamuzi yanatoka kwamba watoto watoke Maarifa waje Likwati. Na kuja Likwati na kuja kuelezwa maelezo na kuja kwamba Maarifa kulikuwa na mgogoro.
Kutokana na mgogoro huu, mimi kama mzazi ambaye mwanangu ameanza pale ndani ya wanafunzi 7 ambao wameanza Maarifa na malezi ya pale nayajua na uongozi wa pale na ufahamu, siwezi kukubali mwanangu leo nikamtoa hapa Likwati, japokuwa leo ana siku ya 4 hajapata masomo yake anayosoma, lakini na mimi niko hapa mzazi kujua hatima ya mwanangu pamoja na wanafunzi wengine inakwendaje, na sitokutoka hapa Likwati mpaka nijue hatima ya mwanangu iko vipi.
Binafsi nimesikitishwa sana na matukio ambayo yanaendelea ya muda mrefu. Hakuna mtu ambaye amefurahi, tumeumizwa. Mimi mwenyewe napenda watoto wangu wasome katika mazingira sahihi yenye amani, lakini sasa kilichonisikitisha katika kipindi hichi cha mwezi mmoja na mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, amani ilitoweka katika maeneo ambayo watoto wangu wanasoma, sawa eh? Lakini serikali kama serikali na wao walichukua taratibu zao, walizifuata. Watu mbalimbali walikuja kutafuta suluhu pale, lakini bado mambo yaliendelea vile vile, kila siku yalikuwa yanazidi kupamba moto. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa kama taasisi husika za elimu kutuhamisha katika majengo haya ya Likwati. Tumefurahi sana na watoto wetu wapo hapa wanaendelea kupata elimu katika mazingira ambayo yana furaha na amani kabisa. Sisi kauli mbiu yetu wazazi, hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake asome katika sehemu ambayo haina maadili, haina amani, haina furaha. Sawa? Kwa kweli tulichokifata hapa sasa hivi tuko Likwati, tunatafuta elimu bora kwa maslahi ya watoto wetu na Watanzania kiujumla.
Kwa hiyo mwana logic ndio jambo lako wananchi anaweza akatoa jambo lolote ambalo linashtua watu ili jambo lake liangaliwe, lakini ukitulia hivi hali make sense.
Mm. Mm.
Angalia kitu kifuatacho, sawa?
Ndio.
Maneno yanayosemwa ni kwamba kuna watu wanawatishia wazazi wanaotaka watoto wao wabaki shule ya Likwati ambayo manispaa imewapeleka ili wasichelewe kufanya mitihani ya darasa la 4 wasivurugikiwe. Sasa kwa kuwa wazazi wanataka watoto wabaki Likwati, wanasema kuna watu wanawatishia kwa message na simu, lakini hawataki kwenda polisi kuwaripoti. Sasa kama hao watoto watarudishwa Likwati, ina maana wale watu wanaowatishia hawa wazazi watakuwa hawana sababu ya kuwatishia wazazi. Sasa kwa nini wawadhuru watoto? Na wenyewe wanataka watoto waende pale. Umenipata?
Ndio.
Kwa sababu hawa walimu hawa wazazi wanadai kwamba wanatishiwa kwa sababu wanazuia watoto wasirudi shule ya Maarifa. Sasa kama amri ya mahakama watoto warudi Maarifa, wakirudi Maarifa, kwa nini tuseme watoto watakuwa hatarini? Si wale watu wanaowatishia watashangilia kwamba tumeshinda. Wewe ulize wazazi hilo swali afu usikie watasema nini.
Sawa sawa.
Wewe mwandishi, wewe kuwa mdadisi. Yaani unajua mtu anapokuwa ana jambo linampasua kichwani anaweza akasema chochote ili jambo ili ku raise attention, kutoa attention. Lakini jambo anachokisema kimekaa hivyo kama anavyokisema. Wewe umelielewa hilo swali nilivyoliweka?
Kwa sasa eh,